Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuchangia katika bajeti hii. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya mzuri na leo hii nikaweza kusimama katika bunge hili. Lakini pia nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa ushirikiano mkubwa ambao umenipa kipindi chote ambacho nipo katika bunge hili. Na niwashukuru wabunge wenzangu wote kwa ushirikiano mkubwa ambao mmenipa kipindi chote ambacho nipo katika bunge hili. Ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu wabunge wote muweze kurudi katika bunge hili ili tuendelee kuwatetea Watanzania. Mheshimiwa Spika, nitaanza kuzungumzia na sekta ya maji. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Maji pamoja na naibu wake kwa kutekeleza kero ya maji katika maeneo mengi ya Mtwara mjini. Lakini bado kumekuwa na changamoto ya maji katika maeneo mengi ya Mtwara vijijini kama maeneo ya Lipwidi, Mango Pacha Nne na Nguruwe pamoja na Mbawala Juu. Maeneo haya yamekuwa na changamoto ya maji kwa muda mrefu sana kutokana na vyanzo vyake vya maji kutokuwa vya uhakika. Hivyo niombe serikali ipeleke fedha kwa ajili ya kuboresha vyanzo hivi vya maji ili wananchi wa maeneo haya waweze kufurahia huduma hii muhimu ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, pamoja na serikali kujenga hospitali za mkoa na hospitali za rufaa, lakini bado kumekuwa na changamoto. Kwa mfano, hospitali yetu ya mkoa wa Mtwara, hospitali ya Ligula, changamoto zilizopo ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni utaratibu unaotumika sasa unachelewesha manunuzi ya madawa pamoja na vitendanishi, hali inayosababisha kutopatikana kwa wakati. Hivyo utaratibu huo ubadilishwe. Lakini pia kuna uhaba wa watumishi, madaktari bingwa pamoja na wauguzi. Lakini miundombinu ya hospitali hii ya Ligula ni chakavu. Mfano, jengo la OPD limeharibika na ni chakavu mno. Tuliahidiwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo jipya la OPD, lakini mpaka sasa ninavyozungumza fedha hizo hazijapatikana. Na kuna maboma yaliyojengwa zamani kwa ajili ya upasuaji, ICU pamoja na mochwari. Maboma haya mpaka sasa hayajakamilika. Hivyo niombe serikali ipeleke fedha kwa ajili ya kumalizia majengo haya muhimu ili wananchi wa maeneo haya waweze kufurahia huduma bora ya afya. Mheshimiwa Spika, pamoja na serikali kuboresha katika sekta hii ya elimu, lakini bado kumekuwa na changamoto katika sekta hii, hasa katika maeneo mengi ya Mtwara vijijini. Kama shule ya msingi Ziwani ina upungufu wa madarasa pamoja na madawati. Madarasa yaliyopo ni chakavu na yanavuja. Ofisi za walimu nazo ni chakavu na zinavuja, hali inayopelekea walimu kuhama ofisi. Na kuna uhaba wa nyumba za walimu, hali inayopelekea walimu kuishi mbali na maeneo yao ya kazi. Hivyo niombe serikali ipeleke fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa pamoja na nyumba za walimu ili walimu hawa waweze kuishi karibu na maeneo yao ya kazi. Mheshimiwa Spika, nije kuongelea sekta ya barabara. Pamoja na serikali kufanya vizuri katika sekta hizi za barabara, lakini bado kumekuwa na changamoto katika sekta hii, hasa katika maeneo ya vijijini, Mtwara vijijini, kama barabara inayoanzia Ziwani kuelekea Msanga Mkuu. Barabara hii ni mbovu na haipitiki hasa kipindi cha masika. Hivyo niombe serikali iwe inachonga barabara hii mara kwa mara na ichongwe kwa kiwango cha changarawe ili wananchi wa maeneo haya waweze kutumia barabara hii, wananchi wa Msanga Mkuu, wananchi wa Nalingu waweze kutumia barabara hii.
Asante sana Shamsia,
Asante sana Mheshimiwa Spika.
asante sana Shamsia, asante sana.